Ujambo na karibu mtazamaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Studio ni Andrew Okero, na baada ya kimya kisichofahamu kukimya, na kuomba ni kujulisha baadhi ya mambo ambayo iwapo wewe utayachukulia kwa mzaha huenda yakakuathiri kweli, na endapo utayazingatia ipasavyo, basi huenda yakakusaidia wewe na kizazi kinachokuja. Si kwamba najidai wala kulaghai umma mtazamaji, na kama nafanya hivyo basi na hiari kufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa na Jaji Mkuu David Maraga. Ila ukweli mchungu mtazamaji, asilimia kubwa ya vijana wamehiari kufuata njia za mkato, kisa na sababu kutafuta mapeni yanayozidi umri wao, na matokeo yake yanageuka matanga. Ninapopata nafasi walau kidogo, ninahisi kuwakumbusha vijana kuwa ujana ni moshi na ukienda urudi, na endapo hautakuwa makini, basi huenda ujana huo urudi na moto. Leo hii tutaangazia visa viwili vya hivi majuzi vya kifo kichungu. Nasema kifo nikimaanisha kifo cha hasara. Kifo chake dada mwendazake Sharon Otieno na Monica Kimani ni vifo viwili vya kikatili, ila tofauti ni kuwa washukiwa wa mauaji, kimoja kikihusisha mwakilishi wa serikali na kingine raia. Na kuomba wewe mtazamaji wangu uniruhusu nitunge kisa hiki kwa niaba ya ubalozi wa maadili mema, nikiangazia hasa madhara ya kukiuka maadili na vile vile fanaka zinazoambatana na kushikilia. Hisia zangu zimeguzika na visa vya hivi majuzi ambapo wanadamu tumeamua kuwa nduli watoa roho kwa wenzetu ambao sisi kwa uduni wetu tumejipa mamlaka ya kuondolea uhai. Udhalimu wa kiasi hiki unastahili kukashifiwa vikali kabla hatujafikia kiwango cha uharamu kubadilishana nafasi tukitazama. Yaani sisi wanadamu tumegeuka umbwa mwitu kitabia kuliko umbwa mwenyewe. Gavana Okoth Obado, gavana asiyejua hata maana ya nafasi anayoshikilia. Imagine mtazamaji, gavana alijiingiza kwenye uhusiano na binti mwenye umri sawia na kitinda mimba wake. Ajabu ni kuwa walio na majukumu ya kuonyesha wadogo njia kama gavana Obado ndio huwa washirika wakubwa katika kutia muhuri nyendo beni beni za wanao. Wazazi wamekuwa madaraja mabovu ambayo yamewashusha wanao kwenye domo la mamba. Katu mishipa iwapigi, alimradi wao wameondolewa mizigo ya kuwatimizia wanao mahitaji ya kimsingi. Kile wasichokifahamu ni kuwa kufanya hivyo ni sawa na kuwalipia bili ya mochari. Mtazamaji, bora ni kutaarifu mchana kweupe ukweli mchungu kuwa inanikera sana pale watu waliojaliwa wakitumia nafasi zao kuipora jamii husika utu uliobaki. Tumezingirwa na wachafu wengi ambao tabia yao ni kuvalia nguo safi ili hali roho zao ni chafu koge. Iweje nyinyi mlio na nafasi ya kuona maskini mmeamua badala yake kuwatumia kama shashi la kujipanguzia makalio na mwishowe kuwatupa kuwazeana? Nyinyi matapeli, matapeli wa maadili mema, umero umewatawala kiasi cha kuwachukua wajukuu wenu kwa vifaa vya kuwatosheleza ashiki zenu. Mmewageuza watoto na wazazi wenzenu kwa watumwa wa fasiki. Naomba sauti ya kilio changu iwafikie nyinyi wenye uchu wa kuendelea kuwatesa kwenye makuzi yoyote, na wasi kwa moyo mkunjufu mkaisake aibu yenu kule mkulikoificha, ili angalau msiendelee kukausha nyoyo zenu na kushiriki mambo ambayo hayalingani na hadhi zenu. Sharon amekufa na amekufa kifo kichungu na kitoto kiokote kichanga kisicho na hatia yote, ila sasa kimekufa eti kwa sababu ya tamaa na ulafi wa aina yake. Kitoto hiki kichanga kinanikumbusha Kitoto Huru katika riwaya ya Kidagaa Kimemwozea iliyowahi andikwa naye Ken Walibora. Nanyi vijana, hasa sehemu ya kubwa ya kike, mmesahau maadili yenu chooni na kujitia mnazo, huku mkisahau kuwa huwezi kubadilisha mlio wa ng'ombe licha ya kuwa mtaalamu wa mifugo. Kina dada wa siku hizi, miongoni mwao Sharon Otieno na Monica Kimani ambao ni marehemu leo, wameamulia kufuata njia za mkato ambazo takribani zote huelekea makaburini na kupelekea kukatishwa kwa masomo yao ambayo yametegemewa na watu wengi kwenye jamii.
Vijana wamesahau uwekezaji uliofanywa katika maisha yao tangu utotoni, kabla hata wajajua kutambaa, ila kwa sasa wana uwezo wa kutembea na hata kukimbia. Wameripotiwa kuchupia mti mmoja hadi mwingine bila kukumbuka kuwa kila mti una utelezi wake. Takriban kila msichana wa karne hii amejiingiza katika ukahaba, aidha kwa kupenda ama kushinikiza na hali zao za maisha. Enyi vijana ambao ni tumaini la kesho, jihadhari na kuogopa mno kwa mambo yasiyo ya maendeleo. Nasema hivi, ogopeni hata kuwa na uoga. Mwishoni nikikomesha ulimwengu, usije nao ukajiingiza masaibuni. Nataka kuomba wenzangu wanadamu, tuwache tamaa, maana ni kivutio kikubwa cha mauti. Ni vigumu mno kubadilisha uhalisia wa maisha haya, na ndio maana wewe uko hapo na mimi nipo hapa nilipo. Salamu ziwafikie wakazi wa Migori, kijiji cha Rongo, Rongo Location. Kutoka studio ni Andrew Okero, nikia kwa msemo kuwa usitafute wakili wa kukutetea katika kesi ya kutunga.